Lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu, Yesu. Mwambie jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako
Lina nguvu, Yesu.
Mwambie lina nguvu ya kuokoa jina lako.
Jina lako lina nguvu, Yesu.
Kwa mara nyingine mwambie jina lako lina nguvu, Yesu.
Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu, Yesu.
Mwambie jina lako linatosha, Yesu.
Jina lako linatosha, Yesu.
Jina lako linatosha, Yesu.
Jina lako linatosha, Yesu.
Linatosha.
Jina lako linatosha, Jina lako linatosha.
Yesu.
Jina lako linatosha, Yesu.
Linatosha.
Jina lako linatosha. Jina lako linatosha. Jina lako linatosha,
Yesu. Mwambie jina lako linaweza, Yesu.
Jina lako linaweza, Yesu.
Linaweza kuokoa jina lako, Yesu.
Jina lako linaweza, Yesu.
Linaweza.
Jina lako linaweza. Jina lako linaweza. Jina lako linaweza, Yesu.
Linaweza.
Jina lako linaweza. Jina lako linaweza. Jina lako linaweza, Yesu.
Jina lako linaponya, Yesu.
Jina lako linaponya, Yesu.
Linaponya magonjwa yote jina lako.
Jina lako linaponya, Yesu.
Linaponya.
Jina lako linaponya, Jina lako linaponya.
Yesu.
Jina lako linaponya, Yesu.
Linaponya.
Jina lako linaponya. Jina lako linaponya. Jina lako linaponya, Yesu.
Mwambie kwa kumaanisha kabisa jina lako linaponya, Yesu.
Jina lako linaponya, Yesu.
Liliponya zamani, hata sasa linaponya.
Jina lako linaponya, Yesu.
Linaponya.
Jina lako linaponya, Jina lako linaponya.
Yesu.
Jina lako linaponya, Yesu.
Linaponya.
Jina lako linaponya. Jina lako linaponya. Jina lako linaponya, Yesu.
Kwa kumaanisha mwambie jina lako linainua, Yesu.
Jina lako lainua, Yesu.
Tuinue kutoka chini kwenda juu Yesu. Jina lako lainua, lainua, jina lako lainua, Yesu, jina lako lainua, jina lako lainua, Yesu, lainua, jina lako lainua, jina lako lainua, jina lako lainua, Yesu. Jina lako linatosha Yesu, jina lako linatosha Yesu, jina lako linatosha, jina lako linatosha, jina lako linatosha Yesu, maana halifananishi jina lako. Jina lako linatosha, jina lako linatosha, jina lako linatosha Yesu. Jina lako linatosha, mwambie Yesu. Jina lako linatosha Yesu, linatosha kama ambavyo ulisema mwenyewe tuliite. Jina lako linatosha, linatosha, jina lako linatosha. Mwambie kwa kumaanisha, jina lako linatosha Yesu, jina lako linatosha Yesu, linatosha, jina lako linatosha, linatutosha, jina lako linatosha, jina lako linatosha. Mwambie kwa kumaanisha kwa mara nyingine, jina lako lainua Yesu, jina lako lainua Yesu. Kutoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine, jina lako lainua Yesu, jina lako lainua Yesu, lainua, jina lako lainua Yesu, jina lako lainua, jina lako lainua Yesu, lainua, jina lako lainua, jina lako lainua, jina lako lainua Yesu.
Tunakushukuru Mungu. Hakuna jina jingine tulilopewa zaidi ya jina lako Yesu. Tunakushukuru kwa zawadi ya maisha. Asante kwa kutuleta nyumbani mwako leo. Asante kwa nafasi hii ambayo Roho Mtakatifu utatufundisha kupitia neno lako. Tunajikabidhi mikononi mwako e Bwana, tukiomba uliye mwalimu mwema utufundishe, tuonyeshe yaliyo mapenzi yako, ili Bwana tukisema Tusiseme tu ikaishia hapo, lakini majina yetu yaandikwe kwako. Asante kwa kila mmoja uliomleta nyumbani leo ili ukutane naye. Bwana Yesu, tunamimina mioyo yetu kwako. Tuko tayari kukusikia, tuko tayari kukuona, tuko tayari kuliishia neno lako. Umbariki kila mmoja, mbariki kijana, mbariki mtoto, mbariki mzee, wa kike na wa kiume. Asante kwa neema yako, tunajua umetusikia. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Amen. Neno la Mungu kutoka Injili ya Mathayo mlango wa 7 mstari wa 21 hata 23. Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 21 hata ule wa 23. Mathayo Mtakatifu sura ni ya 7 mstari wa 21 hadi ule wa 23. Neno la Mungu linasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Hilo ni neno la Mungu. Washirika, kaeni. Nirudie kuwasalimu wote tuliowezeshwa na Mungu kuwepo leo nyumbani mwake. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mchungaji wa usharika, wapendwa wa diakonia mlioko hapa, wazee wa kanisa, waimbaji, washarika wote, nimeshatambulishwa na namshukuru Mungu kupata nafasi tena kushiriki nanyi ibada leo. Mara ya mwisho kusali hapa ni siku nilikuja kumkagua mwanafunzi aliyekuwa akifanya mazoezi hapa. Nashukuru leo nimetumwa na chuo. Ni juma la uinjilisti kwa chuo chetu, na uinjilisti kwa mwaka huu umepangwa kufanyika jimbo la Kati hapa Diocese ya Meru. Leo kwa karibu sharika zote za jimbo la Kati zina ugeni kutoka Makumira. Sasa kwa kuwa kuna salamu rasmi za chuo baadaye, niishie tu hapo kusema tunamshukuru Mungu kupata kibali na nafasi kuwepo nanyi leo. Nimeshatambulishwa Mchungaji Daktari Seti Mesiaki, kutaka kuweka na yale mengine Olesululu, ni mhadhiri pale Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira, lakini pia ni mkuu wa taasisi inayotambulika kama Makumira Training Institute, taasisi ya kanisa hili. Kwa hiyo ni mhadhiri lakini ni mkuu wa taasisi. Mchungaji, itoshee hapo. Inawezekana nafahamika kuliko ninavyoweza kujitambulisha. Kwa hiyo itoshee hapo. Ndugu zangu wa usharika huu wa Mtakatifu Stefano, sisi wote tunajua jinsi upendo wa Mungu ulivyo mkubwa kwetu. Hakuna ambaye, sidhani kama yupo hapa, asiyejua ukuu na upendo wa Mungu kwetu. Nasema kwetu, ningeweza kuanzia kwa ulimwengu, lakini kwetu kipekee kwako. Mungu alipoona uumbaji wake unaharibika, hautakwepa ghadhabu yake, hauwezi kupona, aliamua kuja mwenyewe kwa njia ya Kristo.
Na Kristo alipokuja alidhihirisha upendo huo wa Mungu, na kila mara alitamka na kusema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kila anayetaka kuja kwa Baba apite kwa njia ya mimi. Kwa hiyo kwa njia ya imani kila mtu hapa ni mrithi katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alipokuja alifanya huduma, na alipofanya huduma alianza na habari ya kufundisha. Katika Injili hii ya Mathayo mlango wa 5 na mpaka mlango wa 7, mafundisho haya yameitwa huduma na mafundisho ya Yesu mlimani, ama hotuba ya mlimani. Katika hotuba na mafundisho haya Yesu aliwafundisha wanafunzi wake na wale waliomfuata habari za ufalme wa Mungu, akifundisha mambo ya maadili, akifundisha na kuleta tafsiri mpya ya sheria zake Mungu, lakini akidhihirisha kwamba yeye ndiye udhihirisho wa uwepo wa ufalme wa Mungu katika maisha haya. Mkisoma mlango wa 5 mpaka mlango wa 7, kuna mambo mengi, mafundisho mengi, habari ya kujihadhari, habari ya sadaka, habari ya namna ya kusali, habari ya namna ya kuwahudumia wengine, habari ya namna ya kufunga, zipo habari nyingi, habari ya kutohukumu wengine. Ukiangalia mlango wa 7 tu wenyewe, habari ya namna ya kuomba, kujihadhari. Na sasa ukiangalia kipekee mstari wa 15 wa mlango huu wa 7 ni kuelekea hitimisho la mafundisho. Hitimisho la mafundisho. Na mkazo hapa ni habari ya kujihadhari, kuchukua tahadhari. Jihadharini na manabii wa uongo, manabii ambao wamevaa mavazi ya kondoo lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Yesu anawaambia hao wanafunzi, ameshawafundisha namna ya kusali, namna ya kutoa sadaka, namna ya kuwahudumia wengine, ameshawafundisha. Sasa mwishoni anawapa tahadhari akiwaambia, humu miongoni mwenu na katika maeneo mnayokwenda kuna manabii wa uongo. Na hawa wamevaa mavazi ya kondoo, wanaonekana na sura nzuri, maneno matamu, unyenyekevu wa nje, lakini mjihadhari kwa kuwa ndani yao ni mbwa mwitu waharibifu. Jihadharini nao. Sasa akamwambia, lakini mjue mnawatambuaje? Mstari wa 16 na kuendelea, anawaambia mtawafahamu kwa matunda, mtawafahamu kwa matendo yao. Wakati fulani nikajiuliza nikasema, Yesu hapa alituchelewesha. Kwa sababu unajua mti ukiupanda mpaka utoe matunda ni muda mrefu. Sasa fikiri muharibifu akawepo mpaka atoe matunda, ameshaharibu sana. Basi ni mpango wa Mungu kwamba manabii wa uongo wapo, lakini tutawatambua kwa matunda yao. Output yao ndio itakayotuonyesha. Sasa baada ya mafundisho hayo, na hata kwa wale mlio maeneo haya ya kaskazini, Wamasai wana usemi wanasema meisholo werolo kudera. Sasa nimeongea lugha ngumu hapa. Simba hata awe ajifichi kwenye majani kiasi gani, hapata mtosha kujificha. Kuna wakati tu atatoka ndani ya majani, kuna wakati tu atasahau, ataonekana. Ninyi mnaofahamu Kiswahili mna semi nyingi. Njia ya muongo ni fupi. Anachokisema Yesu hapa, hawa wanaojidai ni kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu, wala hawaendi mbali, mtawatambua muda si mrefu. Jihadharini nao. Baada ya kutoa tahadhari, ndipo tunakuta mstari tuliosoma wa 21 akisema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Hapa Yesu anasema kuna watu wanaoniita mara nyingi. Na unajua kwa Wayahudi ilikuwa ni kawaida kujionyesha. Mafarisayo na watu wengine hata wakati wa kusali lazima waende mahali wanapoonekana, wavae makanzu ya kutosha, maneno mengi. Sema si kila anayesema Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wangu. Ni kusema nini? Wapo wanaoita na wanamaanisha, hao Yesu hana shida nao. Si kila, lakini wapo. Halafu wapo wengi wanaoita ambao hawamaanishi, wanaoomba, wanaomsifu Mungu, wanao mpaka kunena na kuongea kwa lugha nyingi, lakini hao ni wanafiki tu. Kwa nini Yesu anasema hivi? Yesu anafundisha na kutuambia kusema tu na kuita jina hakutoshi. Ninyi mnafahamu siku hizi kukiwepo na mikutano mikubwa yoyote yenye mchanganyiko wa dini mbalimbali, utamsikia hata ambaye sio Mkristo akisema Bwana asifiwe. Si tunawasikia hivi? Unafikiri anamjua ni Bwana gani anasema? Yeye anasema tu kama salamu. Nasikia Bwana asifiwe. Alafu kutoka hapo analeta na salamu yake nyingine. Si kila anayesema Bwana Bwana anamaanisha. Kusema tu si guarantee ya kwamba huyu mtu anaye Bwana ndani yake. Huyu Yesu katika Mathayo 21:29 anasema kulikuwa na baba alikuwa na watoto wawili. Akawatuma kufanya kazi, akamwita wa kwanza, mwanangu nenda kafanye kazi kwenye shamba la mizabibu. Akasema naam bwana, naenda, lakini hajaenda. Habari ya kusema ndio ni kawaida tu, lakini hiyo ndio imefika, hilo ni jambo jingine. Yakobo anatuambia tusiwe wasikiaji wa neno. Yakobo 1:22 na 25, tusiwe wasikiaji tu, lakini tuwe zaidi watendaji. Jambo la msingi ndugu zangu, la kwanza tunaloona hapa ni kwamba habari ya kuita tu na kusema ni hatua moja, lakini jambo kubwa, huyo Yesu unayemwita yupo ndani yako. Kama yupo, sema kwa nguvu nyingi, vinginevyo bora unyamaze. Kuna wale wenzetu wana slogan ya wanasema shika neno, tenda neno, na wanasema kwa nguvu kweli, shika neno, tenda neno. Ni sawa, ni sawa. Usemi huu wa watu fulani ni usemi sawa, kwa utekelezaji sijui. Kwa hiyo mstari huo wa 21 ni onyo la kwanza kwamba si kusema sema tu. Tunajua kuna watu wengi ni mafundi wa kusema. Ukimpa maiki hapa atasema mpaka agaragare, atasema kila jina la Yesu linalotambulika na Mungu, ya Kiebrania, ya Kiyunani, yote. Si neno, lakini mwisho inakuwaje baada ya hapo? Mstari wa 22 akasema wengi wataniambia siku ile. Yesu anazungumza wakati huo, lakini akimaanisha wakati ujao na wakati wa mwisho. Anasema lakini Bwana, tulipokuwa na wewe kwa jina lako si tulitoa unabii? Kwa jina lako si tulitoa pepo? Kwa jina lako si tulitoa miujiza? Inakuwaje ututambui? Ni ajabu kidogo. Hivi kumbe inawezekana watu wakafanya miujiza na kutoa pepo na unabii na wanataja jina la Yesu, lakini pale mwisho Yesu akasema nitawaambia sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu. Kumbe inawezekana kufanya hayo alafu mwisho kaambiwa ondoka. Inawezekana kutoa unabii, kutoa pepo, kufanya miujiza alafu kaambiwa baadaye ondoka, sikufahamu. Ndugu zangu, sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Wakati mwingine ni glasi tu. Manabii wa uongo hudanganya watu. Lakini hapa Yesu anawaambia hata hawa manabii na mitume kuna wakati wanajidanganya wenyewe.
Tumeshuhudia nyakati hizi watu wanaoitwa watumishi ambao hujisifu, hujionyesha na hata miujiza wanatenda. Siku hizi unajua teknolojia imechangamsha sana. Kuna clip moja niliona wakati fulani majuma kadhaa yaliyopita ya yule kiongozi mmoja na kanisa lake kule Kenya. Wakati anafundisha fundisha ikafika wakati wa sadaka. Sasa kila wanapotoa afu anaangalia, anasema we hiyo toa, toa hiyo. Unaleta leta hiyo kitu kwenye, hakuna hiyo, sio kanisa yangu, toa. Mtu ameleta, akileta akiona ni noti nzuri nzuri, anamwambia ubarikiwe, ubarikiwe. Akileta anasema hayo toa, sitaki. Sasa nikaangalia nikasema kama tumefika hapa, yani kiasi cha kufikiri kwamba kanisa ni lako, kiasi cha kufikiri kwamba mnyonge na maskini hana nafasi. Nini kinawapeleka watu kwenye haya makanisa? Nikiwa ushirika mmoja huko Arusha, nilihudumu ushirika unaitwa Moshono. Sasa umetokeza shirika tatu. Kabla hapo ilikuwa ushirika mmoja. Kuna mtaa mmoja huko pale karibu na reli. Ukivuka tu hiyo reli kwenda kulia kidogo, kuna kanisa sasa ni la mtu mmoja ambaye anajiita mtumishi, anajiita Babuji. Bwana pale nikutolee mfano. Laiza ukija na mama akikushtaki kwamba ulimtandika vibao, tukurudisha kundini, tunakulaza viboko hapo hadharani na usiguse, manake anayekupiga ni mtumishi. Sasa alifanya fanya miujiza pale, akawa anatengeneza na chakula cha mchana, watu wakawa wanakwenda. Mshirika wangu mmoja wapo akaenda. Siku ya siku sijui imetokea nini bana, ikabidi ni kurudishwa kundini. Akaitwa hapo mbele mzee wa Kiarusha, akacharazwa viboko, na ukijigusa tu inafutwa, maana yake umeondoa upako wa mtumishi. Vilipoisha siku hiyo hiyo akasema na hili kanisa mwisho. Sasa alipokuja anasema nimerudi kanisani kwangu, nikamwambia tuambie vizuri kumetokea nini huko. Naambia nendeni kwanza mtandikwe viboko ndio mje mkishapata akili. Kuna wakati sisi italazimika tuwaachie mtandikwe kwanza. Wengine mnaondoka kwenye makanisa yenu mnaenda huko, mkishafilisiwa ndio mnarudi, hamna kitu tena. Umeambiwa toa vyote mpaka inayokuuma. Nini unachoweza kutoa kumlipa Mungu wewe, wakati wewe mwenyewe ni mali yake? Lakini unaambiwa toa mpaka unakosa nauli ya kurudi nyumbani. Alafu yule mtumishi ni ajabu kidogo. Ni ajabu sana. Yaani hatutumii akili vizuri. Hawa jamaa wana maneno mazuri. Wewe ukitaka gari unaitisha harambee tukuchangie. Mtumishi, nikitaka gari naita jamani mnichangie. Lakini wewe ukija unataka gari nakwambia njoo nikuombee, shika ufunguo wa nyumba, utapokea gari leo. Usiende wazimu tu. Manabii wa uongo wapo. Na kama ni miujiza wanafanya. Lakini ndugu zangu, miujiza sio ishara kamilifu ya kwamba imetoshea hapo. Ngoja mfano mwingine. Kule Kenya kuna bwana mmoja yeye aligundua tu kwamba watu wanahangaika. Wanahangaika hangaika. Akasema wanapenda miujiza. Akajua sayansi tu. Mnafahamu ile testa tunayotumia hata kwenye lab kutest kama kitu ni ina acid au kitu gani, kikaratasi kile ukiweka kwenye maji inabadilisha rangi kuwa nyekundu. Akaanza utaratibu, kama unataka kuona muujiza weka miguu yako kwenye karai lenye maji. Akiangalia angalia kama mama uso wako ni mzuri, inawezekana na hela unayo, sema hapa nitatoa kitu hapa. Ameweka kile kikaratasi kwenye kucha, akiitumbukiza kwenye maji tu, unaona imekuwa nyekundu. Mambo yako ni hatari. Watu wakaenda mpaka bwana mmoja mmoja alipokuja kufichua siri, sema jamani, hii ni changa la macho tu hili. Sasa ndugu zangu, na hii ni kwa watumishi na mimi nikiwepo, tusijisifu kwa sababu pepo wanatutii.
Kama vile Yesu alivyowaambia wale wanafunzi, jisifuni kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mhudumu yoyote wa kanisa, usijisifu kwa sababu kuna jambo umefanya. Ukifanya ni chombo tu. Jisifu kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Ndugu zangu, tunashuhudia pia kizazi ambacho kina matatizo, kizazi cha ajabu sana. Kama wakati wa Yesu ndivyo hivyo tulivyo. Tunapenda ishara na miujiza. Kuna wakati nikiwajuza nasema tusilaumu tu watu. Kuna watu wameshahama makanisa, ameshapita kwenye mahema mpaka hajui tena alikokwenda na alikobakiza. Ikitokea amekuja leo nabii anajiita nabii mkuu, yuko huko. Ametoka huko sijui ni mkuu wa makuhani amekwenda huko. Nikajiuliza nini kinawahangaisha hawa watu? Ni kweli tuko kwenye jamii ambayo tuna changamoto nyingi. Tuko kwenye jamii ambayo ina mifumo mibovu ya ukandamizaji unaoleta umaskini na vifo. Tuna mifumo mibovu. Wanaotawala wanahakikisha kwamba wewe upumui, kila siku unaendelea kuwa chini yake. Tuna mifumo ya ajabu kabisa. Na ukitaka kusema vizuri, wewe ni mpinzani. Ukisema kweli, wewe ni mharibifu. Ukisema uongo unashangiliwa na kusema wewe ni mzalendo. Tuna mifumo mibovu, ni kweli. Tuna magonjwa sugu na ambayo mengine hayaponi. Kensa siku hizi imekuwa kama sijui ni ugonjwa gani. Tulikuwa tunazoea kusikia kensa kwa watu waliofikisha miaka 80, 90 huko. Siku hizi unasikia kensa hata kwa vijana wadogo. Hatukuzoea hivi vitu. Pressure, sijui sukari tu, ilikuwa ni kitu tunasikia huko. Siku hizi haijali hata umri. Hata kitoto kidogo kina pressure na sukari. Ni kweli tuna changamoto nyingi za maisha na familia. Maisha yamekuwa magumu. Mafuta ni kweli yamepanda bei, kila kitu kimepanda bei. Migogoro kwenye familia. Yaani ukigeuka hivi ni huui, ukigeuka hivi ni tabu, ni kweli. Sasa kwa sababu hiyo kuna wajasiriamali wa injili wameibuka. Amejaribu mambo mengine mengine mengi, ameshindikana. Ameona mahali ambapo ni rahisi na wala hamumuulizi ni njia ya imani. As long as amegundua mna shida, akija hapa akifanya kajambo na kamuujiza, mtaenda tu. Nikauliza watu wengine, kwa nini watu wakienda huko wanakoenda kitu wanachotanguliziwa ni habari ya kutoa? Kama ni huduma ya Yesu, kwa nini utanguliziwe fedha? Kwa nini utanguliziwe weka hivi, toa hiki? Tena kuna baadhi ya makanisa mengine na mahema mengine, ukija na 50,000 wewe hata mdiakonia hutamuona. Una bahati ukimuona mzee wa kanisa. Ikipanda panda kidogo, ikifika 150,000 ndio unaruhusiwa sasa kumuona mwinjilisti, mdiakonia. Ikipanda panda 205,000 ngapi, sasa ndio unamuona mheshimiwa. Business as usual. Biashara kama nyingine. Sasa nikasema hii tabu kweli. Etengaraki yoko lungana kantaboi. Sorry nimeongea Kichina. Yaani tabu tulio nayo sasa watu wamechukua ndio fursa. Mama unakwenda unahitaji kuombewa, unaambiwa ili maombi yakubalike, toa sadaka ya kujiangamiza. Unaenda mpaka unaweka rehani shamba. Alafu unarudi, usipojibiwa unaambiwa huna imani. Sasa hizo utamdai nani? Kweli wametokea wajasiriamali na vipanga wa injili kwa kutumia taabu na matatizo tulio nayo kujinufaisha na kutafuta miujiza hata kwa njia za giza. Yumkini tu uwe na sababu ya kushawishika, shida yako itapona. Ndugu zangu, Yesu anasema kwa watumishi wa namna hiyo, fanyeni hayo yote, lakini siku ya mwisho sikuwajua ninyi. Na hakika watumishi tunaofanya hivyo, siku ya mwisho Yesu atatuambia ondokeni kwangu.
Na itatufaa nini kupata ulimwengu wote na mwisho kupata hasara ya nafsi zetu? Ndugu zangu wana usharika wa Mtakatifu Stefano, mkazo kwa wiki nzima hii, Yesu ndiye mlango wa kuingia mbinguni. Na kama mwinjilisti Luka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 anaposema, hakuna jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Ndugu zangu, hatuna sababu ya kuondoka kwa Yesu, hatuna sababu ya kumwacha Yesu ambaye katika Yohana 10:9 anasema, mimi ndimi mlango wa kondoo. Tuingie kupitia Yesu. Namna ya kuingia katika ufalme wa Mungu ni imani katika Yesu Kristo. Sio cheo, sio hirizi, sio miujiza. Nikamwambia mtu mmoja, kwani unafikiri yule mtu aliyefufuliwa na Yesu hakufa? Unafikiri ukiombewa ukipona leo kesho utaugua? Kwa unafikiri kuugua mara nyingine ni ishara ya kwamba una dhambi au umekataliwa? Huu mwili unaweza kuugua tu. Kufa kutakuja tu. Lakini kwa imani tunajua kuna maisha baada ya haya, na ndio tunayachuchumilia. Ni kweli tutunze afya tusife, ni sawa. Lakini tusifike mahali tukasahau kwamba yuko mtoa uzima zaidi ya mwili huu. Ndugu zangu wapendwa washarika, tusiingie kwenye mtego wa ibilisi wa kuweka mategemeo kwa watu, manabii, mitume, mababa, na kusahau kwamba yuko Yesu, huyu aliye Kristo, huyu aliye Emmanuel. Ndugu yangu, weka matumaini kwa Mungu mwenyewe, sio kwa mtu. Manabii wengi wanaweza kukupeleka katika njia zao na katika njia zao na katika mambo yao, lakini ukimshika Yesu, Yesu anakupeleka katika uzima na ufalme aliotuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekosa kabisa mahali pa kupeleka ulivyo navyo, nikwambie tu, tumia akili sawa sawa. Akili hiyo Mungu ndiye alikupa. Mungu amekupa pia na roho kama ni Mkristo wa kuweza kujua hii ni sawa, hii si sawa. Tuache ulimbukeni wa imani wa kusahau kwamba ni Yesu anatazamwa na sio mtu. Matendo yetu yanaongea zaidi ya maneno. Tuwe watendaji wa neno, tulishike neno na tuambie wengine neno la Mungu. Ndugu zangu, tuliite jina la Bwana sawasawa na yeye akiwa ndani ya mioyo yetu. Hata tukibubujika shangwe na sifa, iwe ni kwa sababu hakika tumemwona Yesu katika maisha yetu. Ndugu yangu unayenisikia, Yesu anakufahamu. Anajua wapi unafanya maigizo, anajua wapi unafanya kweli. Yesu anakufahamu. Unaweza kufanya maigizo ukapata yote hayo, lakini mwisho akasema hapana, ondoka kwangu. Kila mara tumuombe Mungu, tukae ndani ya Mungu, tuishi na kushuhudiwa mema na yeye, ili atukubali na kututambua sasa kwamba sisi ni watoto wake wapendwa, na hata katika urithi wa ufalme aliotuandalia. Uko wapi wewe? Ni kati ya wale wanaopaza tu sauti sana, lakini kumbe ni mambo ya nje tu. Ni kati ya wale wanaoonekana wema na maneno mazuri, lakini kumbe ni mharibifu, mbwa mwitu. Yesu anatukumbusha hakuna kilichofichika machoni pake. Ndugu zangu, tuingie kupitia mlango aliye Yesu. Tupambanue roho za walimu wetu. Lakini kumbuka, mkamate Yesu zaidi.
Sio mtumishi. Mkamate Yesu zaidi, sio mtumishi. Mkamate Yesu zaidi na neno lake. Waliopanga wimbo wa leo kwenye kalenda yetu, najua wengi mnafahamu, 332. Wimbo wa nambari 332. Wakati mnafungua, anasema njia ile nyembamba iendayo uzimani, heri anayekwenda njia hii na Bwana Yesu. Kaza mwendo ufike, usichoke njiani. Usikubali taabu ya dunia hii ikutoe kwenye reli. 332. Akasema pia heri waliokuwa waaminifu hata kufa, walioshinda tamaa, wanaomfuata Yesu watapewa mshahara taji ya washindao. Yesu ametufia msalabani kwa uchungu, akapaa mbinguni juu, akapata utukufu. Tutapewa uzima tukimfuata Yesu. Na mwisho, ndugu, tusiogope njia yenye shida nyingi. Kesheni muombeni, Bwana atutegemeze, tutaweza kushinda tukimshika Yesu tu. Njia ile nyembamba iendayo uzimani, heri anayekwenda njia hii na Bwana Yesu. Kaza mwendo ufike, usichoke njiani. Fungu la mwisho, ndugu tusiogope njia yenye shida nyingi, kesheni muombeni, Bwana atutegemeze, tutaweza kushinda tukimshika Yesu tu. Bwana Yesu, wewe ni mwema. Hata tunaposhindwa na kulemewa na changamoto katika maisha, kila mara unasema njooni kwangu. Tunakuja kwako e Bwana. Tunakuomba utuwezeshe tukushike wewe, tusivutwe na mafundisho ya uongo, tusivutwe na manabii wa uongo. Tuwezeshe kudumu katika neno lako, tuwezeshe kuliishi neno lako, tuwezeshe kuwaambia na wengine juu ya upendo wako katika maisha yetu. Umbariki kila msharika aliyeko hapa leo. Bariki ubaba huyo, mbariki mama, kijana, mtoto wa kiume na wa kike. Neno hili ye Mungu likae ndani yetu, likuzalie matunda. Wewe uliye mlango, uliye njia, kweli na uzima, tuwezeshe tukushike daima. Kristo Bwana wetu. Amen.